Kila jambo katika ulimwengu lina password. Kwa hiyo password ya hii dunia ni Bismillahir Rahmanir Rahim.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kuja kuendelea kupata madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnayahitaji, na leo nipo naye hapa. Uzuri ni kwamba leo pia natamani kusikia zaidi kutoka kwake, so nitamkabidhi mic, kisha baada ya hapo atatuambia ametuandalia nini leo. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Alhamdulillah, karibu sana.
Vipi maendeleo?
Mimi namshukuru Allah, mambo yanaenda vizuri na alhamdulillah, sijui wewe Sheikh.
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Mambo yanaenda vizuri kabisa kabisa.
Yako vizuri kabisa. Kabisa yani.
Basi tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa ndugu yangu, katika mwendelezo wa madarasa ambayo watu bado wanatamani kufahamu vingi kutoka kwako, natamani kusikia leo pia umetuandalia nini kwa ajili ya darasa la leo. Karibu sana.
Kwanza asante sana. Leo nataka tusome kuhusu bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nataka tuisome tuichambue kwa vizuri kabisa na maajabu yake. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie bismillah kwa sababu bismillah ni miongoni mwa kitu kikubwa sana katika ulimwengu. Kwa nini nataka nizungumzie bismillah? Bismillah ndio miongoni mwa password katika Qur'ani ambao unaweza ukafungua chochote unachokitaka na ukakipata kwa haraka. Yaani ukiitumia vizuri bismillah unaweza ukafanya chochote unachokitaka kikaja kwa haraka. Sawa sawa. Kwa nini bismillah? Bismillah ukisoma bismillahir rahmanir rahim, kwanza kabisa katika ulimwengu bismillah ukisoma katika elimu ya ruhaniyati, elimu ya viumbe, elimu ya ruhaniyati, kuna baadhi ya maimamu wanasema bismillah, anasema Mwenyezi Mungu ana majina 3000. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu ana majina mangapi? 3000. Lakini majina 1000 wanajua malaika wake Mwenyezi Mungu, sisi hatuyajui. Majina 1000 mengine wanajua manabii ambao manabii wa Mwenyezi Mungu wanayajua majina 1000. Kwa hiyo majina 2000 sawa sawa. Na kuna majina tena ambayo yametajwa katika Taurati yapo 300, katika Injili 300 na katika Zaburi yametajwa mia ngapi? 300. Kwa hiyo inakuwa 2900 sawa sawa. Katika Qur'ani tukufu sawa sawa, majina ya Mwenyezi Mungu yapo 99. Kwa hiyo inakuwa 2990 na ngapi? 99. Sasa katika hayo majina yote katika elimu ukisoma ndani kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye analijua jina la Mwenyezi Mungu kubwa sawa sawa ambao lipo. Sasa katika ukisoma katika vitu vingi katika huu ulimwengu kwamba ipo katika jina, katika bismillah kuna jina la Mwenyezi Mungu ndani. Sasa maana ukisema sasa bismillahir rahmanir rahim, anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sawa sawa. Bismillah, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndani katika ile bismillah lipo jina la Mwenyezi Mungu tukufu ambao ukimuomba unapata. Sisi katika hii dunia kila jambo lina password. Yaani kila jambo lina password. Samahani, kabla sijaelezea vizuri bismillah, nataka nikufundishe kitu leo. Nataka nikupe kitu kizuri. Mfano ushawahi kuwasikia wa jamaa wanajiita Freemason hao. Kuna namba unazisikiaga zile 666, sawa? Inaitwa 666, sawa sawa. Zile sasa sio namba za Freemason. Zile wamezifunika. Yaani zile namba ukizitoa kifasaha kabisa, zile sio namba 66. Ingekuwa namba zile 66 zipo katika huu ulimwengu ni kweli za Freemason, basi kuna watu wengi ambao wangeita na wangefanikiwa. Sasa kila kitu katika huu ulimwengu kina password. Kwa hiyo katika Qur'ani pia password yake ni bismillah. Sawa? Hawa Freemason wana password yao wanaiita zipo vyumba ambao vile vyumba 3 3 3, sawa sawa. Ndani ya vile vyumba cha kwanza ni vitatu, sawa, cha pili ni vitatu, cha mwisho pia ni vitatu. Chumba cha kwanza kina 4, sawa sawa. Chumba cha pili kina 9. Hizo ni password za Freemason sasa. Cha kwanza kina 4, cha pili kina 9, cha mwisho kina 2, cha katikati kina G. Hii G wanaita Great Architect of the Universe. Yaani sawa, anasema hao Freemason ile G ya kati ndio password yao sasa. Yaani zile sita sita unazoona zote ni za uongo. Wanadanganya watu sasa. Ila sasa sisi tukiona watu wengi wakiona mtu akiona 66 anajua hii ndio Freemason, sio zile. Ile neno lile G anasema wao wenyewe wanasema wakikuita, kwa sababu wale ma Freemason wakikuita wana kanuni, wanasema wewe unamwamini Mungu gani? Anasema Allahu Rabbi. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Wao ndio watu wanawataka. Yaani kwamba kama haumwamini Allah basi wewe kama uamini, kwa mfano labda wewe sio Mkristo wala sio Muislamu, wao hawakutaki. Utakuwa unanielewa? Nataka nitoe mfano mzuri ili nikaielezee bismillah. Yaani kwamba kama wewe sio Mkristo, sio Muislamu, wala hauna dini ambayo unaiabudu na hauna kitu ambacho unakiamini, basi wewe hauwezi kuwa Freemason. Kwa hiyo kila jambo katika ulimwengu, nimekugia mfano huo kwa nini? Nataka nikwambie kwamba kila jambo katika ulimwengu lina password. Kwa hiyo password ya hii dunia ni bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kwa hiyo ile neno bismillah, kwamba bismi kwa jina, yani katika ile bismillah lipo neno ndani yake, lipo jina ndani yake ambao ndo jina hilo ni tukufu la Allah, ndo password. Kwa hiyo ipo katika elimu ya ruhania kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye pekee ndo anajua siri ambayo anasema ipo katika bismillah, ipo miongoni mwa bismillah jina la Mwenyezi Mungu tukufu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa maajabu ya bismillah. Sawa, mtu anaweza akasema kwamba mimi nifanyaje ili bismillah initolee majibu? Mimi nina ushuhuda mwingi sana kuhusu bismillah. Bismillah ni miongoni mwa maneno ambayo mimi napenda sana kulitumia. Ndio maana hata sisi katika mafundisho unaambiwa ukisema jambo lolote, ukitaka kula basi sema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sawa. Sasa hii bismillah password yake ni ngapi? Nilikutolea mfano kule hawa jamaa wanajiita Freemason. Nataka nikutolee mfano katika hii bismillah. Password ya bismillah ni 7 ya kwanza, 8 6. Sawa sawa. Ili uifungue bismillah na ikufanyie kazi kwa usahihi, lazima uisome mara 786. Watu wa zamani walikuwa wanasema 7 8 6. Walikuwa hawapendi tabu. Wazee wetu wa zamani wote walikuwa hawapendi tabu. Mtu alikuwa anasema tu, wazee wa zamani walikuwa wanafanikiwa sana 786 bismillah kwa sababu walikuwa na imani na yakini na wanachokisema. Ili ufanye chochote kikufungulie, basi lazima uwe na yakini. Sasa hii bismillah ili kufungulie kila unachokitaka katika ulimwengu, unatakiwa uisome mara 786. Utakuwa umeelewa vizuri? Sawa, tunaifanyaje hii bismillah mpaka tuzolee sisi matunda na tufanikiwe? Mfano mtu ana dhiki, unasema mimi Mwenyezi Mungu nataka nifungulie jambo langu. Ikitokea labda unataka kuomba kazi, sawa sawa. Ile kazi kila unapoenda kuomba kazi upate majibu, kuelewa uelewi, yani uhamisho haupati, chochote unachokitaka. Sasa bismillah. Isome bismillah mara 786. Nitakuelekeza vizuri siku gani mtu asome, itakuwa mujarabu sana hii aya, itakufanyia maajabu. Amka usiku ya siku ya Alhamis. Baada ya kuamka Alhamis ile, mswalie kwanza, soma istighfari. Kaa kitako kwanza, jilinde na sheitani, kwa sababu katika ulimwengu unaweza ukaamka usiku ukatamani sana kuomba dua, lakini ile siku ulipoamka kuomba dua unashangaa umejipitia na uvivu, unaanza kuwa mvivu na nini, unakuwa hauwezi tena kufanya jambo la kheri. Jambo la kheri lolote unataka kulisoma katika ulimwengu, basi ndani yake kuna sheitani. Kwa hiyo mrani sheitani, kisha baada ya kumlaani sheitani anza kuomba Mungu kile unachokitaka na kufundisha utaratibu mzuri ili bismillah kutolee matunda. Sasa amka yaumul alkhamis, amka siku ya Alhamis usiku, watu ambao wamelala thuluthi laili, saa 8:30 saa 9 hapo kati, watu wameshalala, yani umebaki wewe peke yako, mlilie Mungu. Sasa ukiamka usiku, shika udhu wako vizuri. Baada ya kushika udhu vizuri, mswalie Mtume, fanya istighfar. Baada ya hapo swali sunna ya rakaa mbili, sunnatul haja. Mfano kama una tatizo lako lolote unataka Allah yeye akukidhie, soma sunnati ya haja ile, soma rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili kusoma raka ya kwanza baada ya sura al-Fatiha, soma sura Kafirun. Baada ya kusoma sura Kafirun, raka ya pili soma sura al-Fatiha na Ikhlas. Kisha kaa kitako sasa, anza kuzisoma bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim mara 786. Katika kila 100 unayosoma katika ile 786 mwambie Allah, Allah mimi nataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Basi tuona maajabu ya bismillah. Unaelewa mwalimu?
Na katika nia unaweka nia moja, unaweza ukaweka zaidi ya moja.
Mimi katika mafundisho mengi ambayo nimeyapitia kuyasoma, yani vizuri, Allah yeye unaweza kumuomba vitu 500 akakujibu kwa wakati mmoja. Lakini bora miongoni mwa adabu ya kuomba dua, hebu kuwa na msimamo katika kuomba vyako vitu. Yani isitokee kwamba ukaomba Mwenyezi Mungu naomba unijalie mimi leo nile, Allah naomba unijalie mimi leo hii leo nipate mke, Allah naomba unijalie leo hii nipate pesa. Yani hebu kalili vitu vyako vidogo unavyovitaka. Yani sema kwamba mimi leo Alhamis ya leo nitamwomba Allah kuhusu pesa kidogo tu, si ndio? Ya Allah nijalie. Ndio maana hata katika madua mengi nasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yani omba dua kwa mtiririko sahihi, yani kwamba isitokee mtu mmoja anataka vitu 500 afu baadaye unasema Leo mimi 1 2 3, hapana. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, ili uiombe kwa ufasaha, omba kitu unachokitaka kwa wakati na kwa utaratibu maalum. Jipangie, mimi kila leo nitamwomba Mwenyezi Mungu kuhusiana na kipato. Lakini pia baada ya kumwomba Allah nizidishie kipato changu, basi nitaomba Allah pia nipe mwisho mwema. Yaani omba vitu kwa mpangilio maalum. Hata sisi binadamu, mtu leo akija Januari hapo akakwambia Januari mimi mara leo sijala, lakini katika kutokula kwangu ukinisaidia chakula, naomba unisaidie unigie pia milioni 2. Ukinigie milioni 2, naomba unisaidie pia unigie na nguo ya kuvaa. Yaani mtu anakomba vitu vingi kwa wakati mmoja, unajisikiaje Sheikh?
Inakuwa pia umeleta picha nzuri.
Yaani unakuwa mtu ambaye una yaani uelewi, lakini sina maana kwamba Allah yeye haelewi ukimuomba. Sasa faida hii bismillah 786, sio bismillahir rahmanir rahim mara 786. Bismillah ina maajabu sana. Kila kitu duniani kina password, lakini Qur'ani password yake ni bismillah. Umeelewa vizuri? Sasa isome mara 786, kisha mtu yote ataposikia somo letu leo atakuja kutuhadisia kwamba ameonaje ndani ya hii bismillah.
Naam, mtazamaji wa Bin Laden TV, bila shaka kuna kitu kikubwa sana ambacho utakuwa umejifunza kwenye siku ya leo mwanzo mpaka mwisho, ambapo umeutenga muda wako haujaenda bure. Hakika endelea kuwa nasi hapa Bin Laden TV. Kama kuna ndugu jamaa na rafiki, mwambie aje hapa kwa ajili ya kujifunza madarasa kama haya. Nyuma ya kamera ni SSB Graphics. See you until next time.